Yes, karibu sana kupitia YouTube channel yetu. Tunakuomba kusubscribe, kulike na kucomment. Lakini pia usisahau kubonyeza alama ya kengele ili kuweza kupata notification ya habari zetu kila tunapoposti. Mfahamu kangaroo. Mungu kweli kaumba vingi na vya kushangaza. Kangaroo ni mnyama mwenye ufanano wa sura kwa mbali na sungura. Wanyama hawa huwa na miguu mifupi sana ya mbele, kiasi cha kumfanya hata akimbiapo kutumia miguu miwili ya nyuma, huku mkia wake ukimpa msaada mkubwa katika balansi ya mwili. Pamoja kwamba hukimbia kwa kunesa kama spring, lakini wakati mwingine mnyama huyu hutumia pia miguu yake ya mbele kutembelea, hasa anapokula na kucheza na mtoto wake. Madume wa kangaroo huwa wakubwa kuliko majike. Wanyama hawa hufikia uzito wa kilo mpaka 90 na urefu wa futi 6. Pia dume hutofautiana na jike kwa muonekano wa rangi, ambapo dume huwa kama wekundu kidogo mgongoni na majike huwa wa kijivu. Mnyama huyu ni miongoni mwa wanyama wanaokimbia sana, lakini kwa kuwa hutumia miguu miwili, bahati yake huwa mbaya anapowindwa na wanyama walao nyama kama simba, kwa kuwa hukosa uwezo wa kushindana nao mbio. Kangaroo ni mnyama mpenda amani na sio mkorofi hata kwa watoto wake, isipokuwa madume tu ndiyo hupigana hasa wanapopenda sehemu moja. Na mapigano yao ni ya kustaajabisha. Miguu ya mbele hutumia kwa kushikana, huku wakitumia miguu yao kupigania na kurusha mateke yake kwa miguu yote, huku mkia wake mrefu ukimpa sapoti ya kuweka sawa mwili wake. Wanyama hawa hutumia pua zao vyema kunusa na huwatambua maadui kwa kunusa tu. Maadui wake wakubwa ni wawili, yani simba pamoja na ndege tai, ambaye mara kwa mara hufanya majaribio ya kutaka kuiba watoto wa kangaroo. Kangaroo jike ana mfuko ambao hutumia kubebea mtoto wake. Mara zote haisipo hatari, humuingiza mtoto wake katika mfuko huo na kisha kutoweka maeneo hayo, na hata mtoto pia hujihami kwa kuingia katika mfuko wa mama aonapo kuna tatizo. Jike limvutie sasa dume kwa ajili ya mahaba. Dume hunusa kwanza mkojo wake kutambua kama jike huyo yu salama au anataka kumuuzia kesi ya mimba. Hata hivyo, jambo la kustaajabisha ni kwamba kangaroo endapo atapata mimba wakati mtoto wake bado ananyonya, huweza kuzuia mimba hiyo isikue mpaka hapo atakapomuondoa mtoto aliyenaye kwa wakati huo. Imagine. Kama sisi tunavyomheshimu twiga, ndivyo hivyo hivyo anavyoheshimika kangaroo nchini Australia. Ni alama ya utambulisho wa taifa lao. Pia amewekwa katika ngao ya taifa lao. Pia ni mnyama anayependwa sana nchini humo. Kwa bahati mbaya, Tanzania hakuna kangaroo kabisa. Lakini cha kufahamu ni kwamba wanyama hawa hupendelea kuishi maeneo kame na chakula chao kikuu ni majani tu. Alapo majani, chakula kingine huweka akiba tumboni mwake. Hivyo muda wa apumzikao hucheua na kuanza kula upya kama wafanyavyo mbuzi au ng'ombe. Sifa zake kangaroo ni zikoje au zipo vipi? Kangaroo ana uwezo wa kukimbia kilomita 22 kwa saa. Kuogelea kwake sio issue, na akimbiapo anaweza katisha katika maji. Wakati wa jua kali hupumzika jioni, asubuhi ndiyo mida ambayo hupendelea kula. Ana uwezo wa kuzuia mimba yake isikue. Huishi katika makundi yanayozidi kangaroo 10. Kusalimiana kwa kangaroo ni kitu cha kawaida kama ilivyo kwetu. Ujanja wote, kangaroo hawezi kutembea kinyumenyume, Yani piga ua kinyumenyume harudi. Katika mfuko wake anaweza kuwaingiza hata watoto wawili. Ukimshtua au ikitokea hatari, anaweza kuruka zaidi ya futi 15. Kwa hiyo hizo fensi za nyumba kwa kangaroo sio ishu kuruka pasina kugusa ukuta. Akili zake huamini kuwa yeye na binadamu hufanana. Je, ulikuwa unajua hili? Basi kama ulikuwa unajua tunashukuru sana, lakini pia kama umelijua kupitia kwetu sisi tunasema asante, na usisahau kusubscribe, kulike na kucomment.